Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Bishop Diana wa kanisa la United Christian Ministries. Mungu wetu amekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Karibu tena katika kipindi cha Fountain of Life. Mungu akubariki sana unaponifuatilia. Mungu akutende mambo yaliyo mema. Kanisa letu liko pale Gachie. Ukiwa town unapanda gari pale Eastmart Odeon namba 108, utashuka mahali panaitwa Power, na mahali pale utapanda na hiyo barabara, ukifika msikiti teremka tu hapo chini Kanungu, kanisa letu liko mahali pale. Karibu kwa ibada zetu zote, ibada ya asubuhi Jumapili morning devotion, main service inaanza saa 3:30 inafika saa 7, alafu ibada ya maombezi ni saa 10. Kwa hivyo karibu sana, Mungu akubariki. Mikutano ya katikati ni siku ya Wednesday na Saturday. Mungu akubariki sana unapotufuatilia. Leo nataka kuzungumza kuhusu kuna nguvu kwa kusikia sauti ya Bwana. Unaposikia sauti ya Mungu, kuna nguvu katika kusikiza sauti ya Bwana. Nitasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ni wa 7, na hii topic tutaendelea nayo kwa muda mrefu kidogo. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru na kuinua, nasema asante, wewe ni Bwana. Asante kwa kibali chako na wema wako ambao umetuwezesha Baba siku ya leo tusikie neno hili. Ni asante kwa ukuu wako na neema yako na ushindi. Baraka zikaandamane na yeyote ambaye anasikia neno hili. Wacha tukabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo, nimeomba na hata kuamini. Amen. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ni wa 7 kuanzia penyewe ya kwamba Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akajibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Maandiko yanasema kwamba mtu wa Mungu Elisha alikuwa akifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na unyenyekevu. Lakini masaa ilifika katika nchi ya Samaria njaa iliingia. Na katika hiyo nchi njaa ilikula watu kabisa, mpaka ikafika wakati watu wakaanza kukula. Walikula vyakula vyote vikamalizika, wakakula ng'ombe zote, wakakula punda zote, mpaka wakaingia kukula mafi ya njiwa. Na maandiko yanasema kwamba Mungu akaikumbuka nchi ya Samaria. Na wakati Mungu alikumbuka nchi ya Samaria, alitumia vyombo dhaifu, watu ambao hata wangekuwa wanadhaminiwa katika familia, watu ambao walikuwa wamekataliwa, watu ambao hawakuwa na dhamana yoyote katika familia. Lakini Mungu alitumia hao watu chakula kipatikane katika nchi ya Samaria. Na kabla ya hiyo, Mungu alitumia mtumishi wake Elisha kutabiri ya kwamba kutakuwa na chakula katika nchi ya Samaria, itauzwa unga katika sehemu ya shekeli. Shekeli moja, Mungu akasema kwamba chakula kitauzwa mahali pale. Kwa hivyo nataka kuzungumza na mtu ambaye umepoteza tumaini. Umepoteza tumaini kabisa katika maisha yako. Angalia, neno la kwanza ambalo unahitaji kufanya ni wewe mwenyewe kujiamini. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni kwamba sikia sauti ya Bwana. Ni nini Mungu amezungumza katika maisha yako? Ni kitu gani ambacho Mungu amekitabiri katika maisha yako? Ya kwamba mahali ambapo umefika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanzia. Mungu anaanza kufanya mambo yaliyo mazuri katika maisha yako. Lakini tu ni neno ni kwamba umejiamini, umeamini Mungu na unaamini ya kwamba Mungu amezungumza nini juu ya maisha yako. Maandiko yanasema kwamba mtumishi wa Mungu akasema kwamba kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
Nataka kuzungumza na mtu ya kwamba kuna kitu Mungu anafanya juu ya maisha yako. Kuna kitu Mungu anasababisha kifanyike ndani ya maisha yako, iwapo tu wewe mwenyewe utasimama katika position ya kumwamini Mungu. Uamini Mungu ya kwamba Mungu yupo na kwamba wapa thawabu wale wamtafutao. Nazungumza kwa mtu ambaye amefika mwisho, mtu ambaye amekataliwa, mtu ambaye ameachwa, mtu ambaye umeshindwa kupata mtoto, mtu ambaye umefutwa kazi, umefungiwa nyumba, shamba lako limechukuliwa, watoto wako wamechukuliwa, mume wako amekuacha, mke wako amekuacha. Nazungumza kwa huyu mtu ya kwamba mahali ambapo hapakuwa panaonekana kitu, leo kuna kitu kinapatikana. Ni kwa sababu kuna unga mzuri ambao utauzwa kwa shekeli, shekeli mlangoni pa Samaria. Samaria ni mlango wako ambao Mungu anataka kuachilia baraka katika maisha yako. Nazungumza na wewe ambao ulitafuta kazi, umetafuta visa na hii visa imekuwa ngumu kwa wewe kuipata. Sasa ni wakati wako, ingia pale kwa ofisi na Mungu atasababisha jambo litendeke katika maisha yako. Nazungumza na mtu ambaye amekuwa mgonjwa, umelala kitandani, umeona umepoteza tumaini, umeona ya kwamba hautapona, umeona ya kwamba maisha yako yamefika mwisho, umeona ya kwamba ni siku yako ya mwisho, wewe unamalizika. Nazungumza kwako ya kwamba ni wakati wako ambapo Mungu amekukumbuka na Mungu atatumia kitu ambacho ni chombo dhaifu ambacho kitasababisha wewe kufanikiwa katika maisha yako. Sikiza mstari wa 3, maandiko yanasema namna gani? Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twendeni tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane na nasi. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba Mungu alitumia vyombo dhaifu. Nataka kuzungumza na wewe ambaye ulikuwa umebarikiwa katika maisha yako na hizo baraka zikaondoka, baraka zikaisha, ukabaki zero, hauna chochote. Nataka kusema na wewe jambo ambalo utakalofanya ni kwamba ni kumwamini Mungu na kujiachilia mikononi mwake Mwenyezi Mungu, ya kwamba Mungu ako na uwezo na Mungu atabariki maisha yako. Na mahali ambapo umefika umeona kwamba hautaweza, sasa chukua hatua ya kumwamini Mungu. Maana hawa wenye ukoma wanne walikaa wakasema kwamba tumekataliwa, tumeachwa, hatuna mtu ambaye anatudhamini, hatuna mtu ambaye anatuangalia, hatuna mtu ambaye anaona shida yetu na taabu yetu, hakuna mtu ambaye anaangalia ugonjwa tulio nayo, tumetengwa katika mji. Wakaambiana wakienda mjini, mjini watakufa, kuna njaa, hakuna chochote. Wakaambiana wakikaa hapo mahali walipo bado watakufa. Wakasema na tuchukue hatua. Huu ndio wakati wa wewe kuchukua hatua ya kuondoka kumwendea Mungu, kuondoka kuendea baraka zako, kuondoka kutoka katika dhambi, kuondoka kuachana na maneno mabaya, kuondoka na kuachana na njia ambazo hazimpendezi Mungu. Ni kuondoka na kufanya uamuzi wa kumpokea Kristo katika maisha yako. Ni wakati wa kuondoka na kuachana na vitu ambavyo havimpatii Mungu utukufu. Wewe mtumishi wa Mungu ambaye umekaa mahali pale, wewe mzazi ambao umeishi na umeona ya kwamba katika familia yako hakuna amani, katika familia yako hakuna ushindi, umekataliwa na umeachwa. Nataka kusema na wewe ya kwamba Mungu anakuhitaji sasa, kwa sababu huu ndio wakati ambao Mungu anataka kutendea jambo ambalo wewe mwenyewe utaona ni kama ndoto, utaona ni kana kwamba Mungu yani utakaa ukiona kwamba ni ndoto unaota, kumbe Mungu amekukumbuka. Kwa Kumbe Mungu amekutendea, kumbe Mungu amefika wakati wa kukubariki wewe. Hawa wenye ukoma wanne wakaondoka, na walipoondoka Mungu alitangulia. Unaposoma maandiko, Mungu alitangulia kule walikuwa wanaenda, na Mungu akatenda jambo. Yaani Mungu wetu anatupigania. Mungu anatupigania katika maisha yetu. Usipigane vita wewe mwenyewe, vita vyote wachia Mungu. Katika kitabu cha Waefeso maandiko yanasema kwamba vita sio vyetu, vita ni vyake Mwenyezi Mungu. Na sisi tunapigana tu vita vya kiroho, sio vita vya damu na nyama. Usianze kurusha ngumi, usianze kurudisha maneno, usianze kukasirika. Wachana na hayo yote. Kile ambacho unahitaji kufanya leo ni kwamba ni kumwamini Mungu katika maisha yako, ni kukaa vile Mungu anataka na kunyenyekea na kumtumainia Mungu katika maisha yako. Maana hao walifanya uamuzi wakasema tutaondoka, na katika kuondoka kwetu tutaenda. Waliangalia mjini wakaona kuna njaa, wakaangalia mahali wanakaa wakaona kuna shida, wakaamua kuondoka. Kwa hivyo ni wakati wako wa kuondoka na kumwendea Mungu. Step ya kwanza, mwendee Mungu. Uliza Mungu, ni kitu gani nitakachofanya katika hii hali ninayopitia, katika hii hali ninayoiona, ni kitu gani nitakachokifanya? Basi Mungu akuelekeze kule utakakoenda, na Mungu atangulie, maana Mungu anasema kwamba yuko pamoja na wewe ambaye umemwamini, yuko pamoja na wewe ambaye umenyenyekea. Mungu yuko pamoja na wewe ambaye umemwamini Mungu na kutembea na kufanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kusikiza sauti ya Bwana. Mungu anasema yuko pamoja na wewe, atatembea pamoja na wewe, atakutengenezea njia pasipokuwa na njia, ataleta maji mahali ambapo palikuwa pamekauka, chemichemi ya maji itaanza kumwagika mahali pale. Katika nchi hii watu walikuwa na njaa, njaa ilijaa ikawa ni shida katika nchi ya Washami. Watu wakawa wanakufa, watoto walikufa, wazee walikufa, wamama walikufa, hata ng'ombe zilikufa kwa sababu ya njaa. Lakini nataka kuzungumza na wewe, kuna njaa ambayo unahitaji uisikie. Ukisikia njaa ya neno la Mungu, basi Mungu atakushughulikia. Maana utakaposikia njaa ya neno lake Mwenyezi Mungu, utafanya uamuzi wa kumfuata, utafanya uamuzi wa kukimbilia kulisikia neno la Mungu. Utasoma neno la Mungu kila wakati, kwa sababu uko na njaa, na hiyo njaa itakuelekeza kwa njia iliyo sambamba, njia yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakafanya uamuzi na wakasema wataendea nchi ya Samaria. Na walipofika mahali pale, hawa watu walikimbia. Nataka kuzungumza na wewe, Mungu akupiganie kabla haujafika katika destiny yako. Wale ambao walikuwa wamekamata njia zako, wale ambao walikuwa wamekamata baraka zako, wale ambao walifanya maisha yako iwe stagnation, Mungu atangulie mbele, apigane vile Mungu alivyopigania hawa wenye ukoma kabla hawajafika katika hema za hao watu waliokuwa wameficha vyakula. Watu wanakaa na njaa, wanastarehe, wanakula, wanafurahia, lakini hawa watu wa Mungu walikuwa na njaa na Mungu akasababisha chakula kikapatikana. Kwa hivyo nataka kuzungumza na wewe ya kwamba Mungu wetu anakubariki, Mungu wetu anakuinua, Mungu anakutetea, Mungu anakutendea, Mungu anatenda mambo makubwa juu ya maisha yako. Kwa hivyo huu ndio wakati Mungu anataka kutenda mambo mazuri, na huu ndio wakati Mungu anataka kuinua maisha yako. Huu ndio wakati ambapo Mungu anataka akupiganie. Kwa hivyo natabiria mtu mahali hapa, Mungu akutangulie, apigane na maadui zako, awafukuze, waondoke katika baraka zako, waondoke katika maisha yako, waondoke katika kanisa lako, waondoke katika huduma ambayo umeanzisha. Hao maadui Mungu awafukuze na baraka zako zianze kuandamana pamoja na wewe, iwapo tu utasikiza sauti ya Bwana. Sauti ya Mungu iko na nguvu. Wakati Mungu amesema ndio, Mungu hakosoi kosoi. Wakati Mungu amesema ndio, Mungu hakuachi. Wakati Mungu amesema amekusamehe, Mungu hatarudia tena kukumbuka makosa yako, kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu amejaa neema, Mungu wetu ni wa ushindi, Mungu wetu ni kiongozi, yeye ni tegemeo. Anaposema ndio, inabaki kuwa ndio. Anaposema hapana, anafungua mlango mwingine. Mungu anaposema kwamba amekuinua, inakuwa ni ndio amekuinua. Tazama, aliambia mtumishi wake ya kwamba kesho, nazungumza na mtu, Kesho panapo masaa kama saa hii ambao unasikiza neno hili, masaa kama saa hizi ambao umesikiza hili neno, Mungu ashughulike na maisha yako. Mungu apigane na madui zako. Mungu akuponye magonjwa ambayo yamekulemea. Hapo hospitali uamuke, kwa sababu Mungu amenena ya kwamba panapo masaa kama haya siku ya kesho, muujiza unaenda kupatikana. Muujiza unapatikana katika maisha yako. Mungu akupiganie, Mungu akutetee, Mungu akusimamie, Mungu akuonekanie. Iwe ibaki tu ni ushuhuda ya kwamba nimemuona Bwana amenitendea. Wewe ambayo umelazwa hospitali kwa magonjwa ambayo hayana dawa, hayana tiba, nataka nikutabirie ya kwamba Yesu Kristo ni dawa. Yeye atakuponya. Yeye atakimbia mbele, atatangulia, atafarakanisha magonjwa katika mwili wako. Kesho masaa kama haya ambao unasikiza neno hili, Mungu akuponye kabisa. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Mungu afarakanishe kila vita ambavyo viko katika hiyo familia, mambo ambayo yameenda mbaya, umedharauliwa, umekataliwa, umeachwa, mambo yamekuwa mengi, vita vimekuwa katika boma. Masaa kama saa hizi kesho, masaa kama saa hii ambao unasikiza neno hili, Mungu apigane na maadui na vita vikome katika jina la Yesu Kristo. Mungu akusimamie wewe ambao umefutwa kazi pasipo kukosa, pasipo kufanya chochote, umewekewa vitina, watu wamekusemea vibaya. Nataka kuzungumza na wewe masaa hii ambao unasikiza neno hili, kesho masaa kama haya, na Mungu aingie kule bosi wako yuko na kufikirie. Mungu akupiganie vita, urudishwe kazi katika jina la Yesu Kristo. Na nazungumza na mtu ambaye umetafuta mtoto mpaka umejaribu njia yote, haujawahi pata mtoto. Nazungumza na wewe masaa kama saa hii, siku ya kesho, Mungu akupiganie tumbo lako, Mungu alirekebishe, aondoe vifungo vyote, ubarikiwe na watoto katika jina la Yesu Kristo. Nazungumza na mtu ambaye ulitaka kuenda ng'ambo kufanya kazi, lakini visa imekwama kwa ofisi, umeulizwa maswali ikawa ni vigumu, umeondoka ofisini ukiwa na kilio. Na kutabiria wakati kama huu, masaa kama haya, siku ya kesho, na Mungu akupiganie ofisini, wenyewe wachukue simu wakupigie, wakuambie kujia visa vyako. Wewe umetafuta kazi, umetafuta maisha mazuri, umetafuta pesa, watoto wako wako kwa nyumba, haujapata school fees. Na kutabiria masaa kama haya siku ya kesho, na Mungu akupiganie vita, Mungu akusimamie, pesa zipatikane, Mungu aguze mtu mahali, pesa zikapatikane, watoto waende shule. Na kama haujaokoka, nataka useme haya maneno nyuma yangu, maana ni wokovu pekee utakao kufikisha mbinguni kwa Baba. Sema haya maneno: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mtenda dhambi, ninatubu dhambi zangu na makosa yangu yote. Futa jina langu katika kitabu cha kuzimu, liandike katika kitabu cha uzima. Naokoka leo na kuamini. Amen. Mungu wa amani akubariki sana, kwa sababu uamuzi ambao umefanya wa kuokoka ni jambo lililo nzuri. Mungu wa amani akutetee masaa kama haya, baada ya wewe kuokoka, baada ya wewe kumkiri Kristo, kile unachohitaji ndani ya maisha yako, nenda ukapokee katika jina la Yesu Kristo. Nenda upokee kile ambacho unachohitaji katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanaendelea kusema mstari wa 7, kwa hayo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Kwa hivyo sikiza, chochote ambacho kilichokamatwa ambacho ni chako kiachiliwe kwa jina la Yesu. Mungu aachilie vitu vilivyo vyako, maana maandiko yanasema kwamba mtoto anapozaliwa anazaliwa na baraka zake, na baraka hizi mwenye kuwapatiana ni Mungu pekee. Kwa hivyo Kama kuna kitu ambacho kilikuwa ni chako, mtu amechukua nyota yako anatembelea ndani, wewe umebaki hauna chochote, na kutabiria huyo mtu aanze kukimbia mbio, kwa sababu Mungu ameachilia kishindo, ameachilia kishindo cha farasi, ameachilia kishindo cha malaika, ameachilia kishindo cha kufukuza maadui. Mungu ameachilia kishindo kwa watoto wake waliompokea na kukaa vile Mungu anataka. Kishindo chake Mwenyezi Mungu kifarakanishe maadui wote, wakimbie na waachane na baraka zako, wakimbie waachane na huduma wako, wakimbie waachane na watoto wako, wakimbie waachane na vitu vyako, magari yako, nyumba zako, waachane na shamba zako, maana hizo sio zao, ni zako. Mungu akupigania, maana Mungu wetu anasema kwamba njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Wacha Mungu akupumzishe, maana umepitia shida, umepitia tabu, umepitia mateso, umehangaika, umetukanwa, umekataliwa, umenenewa maneno mabaya, umeitwa majina mabaya, umebadilishwa mambo yako yaliyokuwa mazuri, shetani akabadilisha akakuweka katika sehemu mbaya. Leo hii hiyo nguo ya uchafu, nguo ambayo ni ya kilio, nguo ambayo ni ya utasa, nguo ambayo ni ya kukosa kazi, nguo ambayo shetani alikuvalisha ya kukataliwa, leo ndio wakati, jioni ya leo, Mungu akuondolee hiyo nguo na uvalishwe kanzu iliyo nzuri yake Mwenyezi Mungu. Uzidi kutembea katika uwepo wake Mwenyezi Mungu, na Mungu azidi kusimama pamoja na wewe. Ni kwa sababu huu ndio wakati ambapo Mungu anapigania watu wake. Huu ndio wakati Mungu anasimama na watumishi wake. Huu ndio wakati Mungu anataka kutetee na watu wajue ya kwamba kumbe kuna Mungu, Mungu ambaye ni mtetezi wetu, Mungu ambaye ni kiongozi wetu, Mungu ambaye anatupigania vita. Kuna Mungu ambaye anasimama na sisi, kuna Mungu ambaye anatukumbuka, kuna Mungu ambaye hajatuachilia katika maisha yetu, Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, na sisi tunaishi katika hii nchi. Baraka zote ni zake na ushindi wote ni wake. Mungu anajua kile unapitia, lakini mpendwa, kuna kitu Mungu anataka ufanye. Anataka umfuate yeye. Wachana na mambo mengi, wachana na vitu vya ulimwengu, wachana na maneno ya ulimwengu, wachana na vitu ambavyo havipatii Mungu tukufu. Kama wewe ulikuwa unaenda njia mbaya, ni wakati wa kumrudia Mungu ili Mungu akupiganie. Maana Mungu anaangalia moyo wako, moyo wako uko namna gani? Hawa wenye ukoma wanne waliambiana wenyewe na wakaamua katika moyo wao ya kwamba hatutarudi nyuma, hatutaingia mjini maana kuna njaa, hatutakaa hapa maana kuna njaa. Wakaamua kuondoka. Huu ndio wakati wako wa kuondoka, ili uachane na maneno mabaya, uachane na njia mbaya, uachane na dhambi. Ni wakati wako wa kuondoka, ndiposa Mungu asababishe baraka zako zikufikie. Baraka zitakufikia tu wakati ambapo mwenyewe utajiachilia, wakati ambapo mwenyewe utaacha maisha yako Mungu mwenyewe akutawale, wakati ambapo utaachana na dhambi na hiyo nguo ambayo umevalishwa leo hii tunaikata kwa jina la Yesu Kristo, na ubaki ukiwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimefunga maisha yako na kikatanisha kwa jina la Yesu Kristo, ubaki ukiwa huru, maana Mungu anakuhitaji wewe. Mungu anahitaji maisha yako, Mungu anahitaji moyo wako, Mungu ana wivu sana. Unapopotea Mungu hapendezwi, na maandiko yanasema katika kitabu cha Ezekieli ya kwamba Mungu hapendezwi na mwenye dhambi kukufa katika dhambi zake. Mungu anasema badilika sasa, maana Mungu amenituma kama mjumbe kukuambia ya kwamba ndiposa ubarikiwe. Fatana na njia zake Mwenyezi Mungu, fatana na mienendo yake Mwenyezi Mungu, achana na njia mbaya, achana na maneno mabaya, maana Mungu anakuhitaji katika maisha yako. Mungu anakuhitaji katika njia zako. Mungu anakuhitaji, anasema tembea pamoja na yeye, fuata Mungu katika maisha yako, nawe utaona ushindi, utaona baraka, utaona amani, utaona neema, utaona ukuu, utaona ushindi. Maana Mungu anasema kwamba wewe ni mtoto katika ufalme wake, na ukiwa mtoto hakuna chochote ambacho utakachokosa. Utapata amani, utapata uzima, utapata ushindi, utainuliwa. Mungu atakulinda, atakutunza, atakuongoza, ataachilia Roho Mtakatifu atakuongoza kila wakati. Maana Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu, ni kiongozi, ni mwelekezi, ni mwalimu. Roho Mtakatifu anatuelekeza, anatuosha, anatusafisha, anatuonyesha njia, anatufungua macho kuona mbali. Kwa hivyo Mungu anapokufungua macho kuona mbali, kuna baraka tele ambazo utaziona.
Kwa hivyo funguliwa macho leo uone mbali, usione hapo mahali ulipo, usione mjini, ona njia zake Mwenyezi Mungu. Usione marafiki, usione kazi yako, usione pesa, ila muone Mungu. Na ukimuona Mungu katika maisha yako, basi mpendo utainuliwa, mpendo utafarijika, mpendo utainuliwa katika maisha yako. Ni kwa sababu gani? Umeamua kutembea katika njia zake Mwenyezi Mungu, na njia zake Mwenyezi Mungu zimejaa baraka tele, zimejaa uzima. Mimi mwenyewe nikiwa mshindi kwa kutafuta neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu amenishindania, amenipigania. Kwa hivyo ninakuambia kile kitu ambacho Mungu amenitendea mimi. Mungu amenitendea. Maana maandiko yanasema kwamba tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Kwa hivyo ni nini Mungu amekutendea? Mimi Mungu amenibariki kwa kulisikiza neno lake. Mungu ameniinua kwa kulisikiza neno lake na kufuata maagizo yake Mwenyezi Mungu. Hawa Washami wakaambiana, tutafanya nini? Neno la mwisho ni kwamba unakaa na wakina nani na mnashauriana nini? Hao marafiki mnaokaa na wao ni marafiki ambao wanakuelekeza kumjua Mungu? Ni marafiki ambao wanakuelekeza kusoma neno lake Mwenyezi Mungu? Hapo mahali unakaa, je, unakaa na wale watu ambao mnafundishana neno la Mungu, ama unakaa na watu ambao wanakufundisha njia ya wizi, njia ya kutembea kwa njia mbaya, wanakufundisha kufanya dhambi? Toka huko sasa, maana sio wakati wa kukaa katika dhambi, ni wakati wa kutafuta Mungu ili Mungu atupiganie vita. Mambo ambayo ya nyuma yataisha, lakini huko mbele tunatazamia kufikia hatima yetu. Na ndiposa ufikie hatima yako, ni lazima ufuatilie neno la Mungu. Soma neno kila wakati, omba kila wakati, mtukuze Mungu, mwimbie nyimbo za Zaburi, kaa chini na kunyenyekea na kutii, na Mungu atakubariki zaidi ya muno na zaidi. Kwa sababu gani? Mungu anasema kwamba yeye ndiye Mungu mwanzo tena mwisho. Na kama Mungu ni mwanzo na mwisho, wewe unafanya nini? Hakuna jambo lolote lililo ngumu la kumshinda Mwenyezi Mungu. Anasema yeye ni Mungu wa wivu kwa watoto wake. Which means ya kwamba Mungu hataki tupotee. Mungu anataka tumfuate, anataka tutembee pamoja na yeye, anataka tuenende katika njia zake, tufanye mapenzi yake, tufanye vile Mungu anataka na tuone nguvu zake na mamlaka katika maisha yetu. Mstari wa 12 maandiko yanasema mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha. Tutawakamata hai tena tutapata kuingia mjini. Kwa hivyo sasa usipigane vita wewe mwenyewe, maana ukiamua kupigana vita hautashinda. Ukiamua kurusha maneno utaangamia. Ukifatana na wale watu ambao hawatembei kwa njia za Mungu, mambo yako yatakwisha. Lakini nataka kusema na wewe, simama tu na utoe ushuhuda kwamba Mungu amenitendea, Mungu amenifanyia, Mungu amenikumbuka. Na mwezi huu ni mwezi wa Mungu kukumbuka watu wake. Ni mwezi ambao Mungu anataka kufanya mambo makubwa. Kuanzia tarehe 1, ni nini Mungu ametenda kufikia tarehe ya leo? Tarehe ya leo unahitaji kutoa ushuhuda ya kwamba Mungu amenitendea, Mungu amenibariki, Mungu amenikumbuka, Mungu amenisaidia katika maisha yangu. Kwa hivyo ni wakati ambapo tunahitaji kukaribia neema ya Mungu, kukaribia njia zake Mwenyezi Mungu, kukaribia vile Mungu wetu anataka tufanye. Mungu anataka ukae karibu na yeye na kutembea na kwa njia zake na kukaa katika njia zake na kutafuta uwepo wake Mwenyezi Mungu. Mstari wa 13, maandiko yanasema, na mmojawapo wa watumishi wake akajibu akasema, kunradhi, baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji, tazama wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake, tazama wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Tukawapeleke tukaone. Ni wapi unaenda? Kuna safari moja tu ambayo inaitwa safari ya wokovu. Na katika safari ya wokovu tunaona kwamba tuna vita, na hivi vita Haviendi kwa muda mrefu. Vita hivi Mungu anavimaliza kwa haraka. Kwa sababu gani? Tutakapokaa katika vikundi, kusali, kuomba, kulia na kumrudia Mungu, Mungu anatutetea. Mungu anatufanyia jambo jipya. Mungu anatufanyia maneno ambayo sisi wenyewe hatuwezi tukayafanya. Lakini iwapo tutafuatilia Mungu kwa kutii na kunyenyekea, basi tutaona utukufu wa Mungu na Mungu atazidi kusimama pamoja nasi. Bado tunaona Elisha alisema namna gani? Mlango wa 8 mstari wa kwanza. Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye aliyekuwa aliyefufuliwa mwanawe akisema, ondoka ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuwa juu ya nchi hii. Yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu, akaenda nchi ya Wafilisti miaka 7. Tunaona tena njaa ikaingia. Na kuna jambo Mungu alitendea huyu mwanamke, mtoto wake akafufuliwa katika wafu. Na Mungu akatumia mtumishi wake akamwambia mama huyu aondoke. Ondoka sasa, ondoka na Mungu atakubariki. Na tuombe. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na kushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa sababu ya neema yako na ushindi wako. Umekuwa mwaminifu katika msikilizaji na mtazamaji. Baba, bariki maisha yake kwa sababu umemfanya uamuzi wa kuondoka. Bariki nyumba yake, kazi yake, maisha yake, watoto wake, kazi ya mikono yake utainua. Huduma ambayo ameanzisha mikononi mwako utainua na kubariki, maana amefanya uamuzi wa kuondoka. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na atakuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Ukitaka kunipata, nipate media zote Bishop Diana, nitafute pale YouTube, subscribe, share, like, comment, na Mungu wa amani akubariki sana. Shalom, tukutane tena.